بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Leo tuko katika darsa ya Asiratu Nabawiyya, sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kupitia kitabu Nurul Yaqin fi Sirat Sayyidil Mursalin cha Al-Sheikh Al-Khudari Bik Al-Sheikh Muhammad Al-Khudari Al-Bajuri rahimahullahu ta'ala. Leo tumefikia katika a'malu Makkata. A'malu Makkata, matendo ya Makka. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: هذا، يفهم vyema haya. Hadha, yafahamu vyema haya. ولنبين لك مجمل ما دعا إليه الرسول عليه الصلاة والسلام بمكة. ولنبين لك، نتكبينشie wewe, mujmala ma daa ilayhi ar-rasulu alayhi الصلاة والسلام بمكة، mkusanyiko wa aliyoyalingania mtume alayhi salatu wassalam huko Makka. Mujmala ma daa ilayhi ar-rasulu alayhi salatu wassalamu bimakkata, mkusanyiko wa aliyoyalingania mtume alayhi salatu wassalamu huko Makka. Min usuli din, katika misingi ya dini. Wadhalika amran, nayo ni mambo mawili. Al-awwalu al-i'tiqadu biwahdaniyati llah, jambo la kwanza, jambo la mwanzo ni kuitakidi kupwekeka kwa Allah, upweke wa Allah, wa alla yushraka ma'ahu, na kutoshirikishwa pamoja na yeye, fil ibadati, katika ibada, ghairuhu, asiyekuwa yeye. Sawaun kana dhalika alghairu sanama, ni mamoja alikuwa huyo mwingine, huyo asiyekuwa yeye ni sanamu, kama yafalu mushriku makkata, kama wanavyofanya washirikina wa Makka, au aban au zaujatan au binta au baba au mke au binti, kama alayhi baadhi at-tawaifi al-ukhra, kama walivyokuwa juu yake baadhi ya makundi mengine, kanasara, kama vile manasara. Walaula al-i'tiqadu biwahdaniyati llah, na lau kama si kuitakidi upweke wa Allah, ma kallafa ahadun nafsahu, asingeikalifisha yoyote nafsi yake. Ma kallafa ahadun nafsahu, asingeikalifisha yoyote nafsi yake, takalifa alhayat, taklifu za maisha, asingeibebesha kubeba mzigo na taklifu za kimaisha. Min adabi alakhlaq, miongoni mwa adabu za akhlaq, za tabia njema, miongoni mwa adabu za akhlaq. Bal kana yasiru fima ta'muruhu bihi nafsuhu, bali angelikuwa anakwenda kwenye lile ambalo inamuamrisha kwalo nafsi yake. Bal kana yasiru, bali angelikuwa anakwenda fima, katika lile ambalo taamuruhu bihi nafsuhu, inamuamrisha kwalo nafsi yake, mishahawatiha, katika matamanio yake, wa maladhatiha, na ladha zake. Maadama dhalika khafiyan anin nas, muda wa kuwa hilo lenye kujificha na watu, muda wa kuwa yuko mbali na watu anaweza kufanya analotaka, lakini maadamu anayemuona anamuitakidi kwamba yupo anamuona, samiun basir yuraqibu alayhi, basi anayaacha baadhi ya mambo.
Hayafanyi. Athani, jambo la pili, al-i'tiqadu bil-ba'thi wan-nushur, ni kuitakidi kufufuliwa na kukusanywa. Al-i'tiqadu bil-ba'thi ni kuitakidi kufufuliwa, wan-nushuri na kukusanywa. Wa anna hunaka yawman thaniyan lil-insan, na kwamba kuna huko siku ya pili ya mwanadamu, siku ya pili ya mtu, yujaza fihi, atalipwa katika siku hiyo, ala ma sanaahu fi dunya, juu ya yale aliyoyafanya katika dunia. Mtu anajua kwamba kuna siku ya kufufuliwa na kukusanywa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba iko siku nyingine hiyo itakuja, mtu atalipwa yale aliyoyafanya duniani. Au ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Kwa hiyo kwa kukumbuka hilo na kuyakini hilo kwamba kuna siku ambayo watafufuliwa watu, siku ambayo watu watasimama, yauma yaqumu an-nasu lirabbil alamin, siku watakayosimama watu mbele ya Allah Mola wa viumbe wote. In khairan, ikiwa alilolifanya ni khairi, fa khairun. Hapa imeondoshwa kana na ismu yake, wayahdhifunaha wayabquna alkhabar wa ba'da in walau kathiran dhashtahar. In khairan ay in kana al'amalu khairan, ikiwa hiyo amali ni khairi, fa khairun, basi atalipwa khairi. Wa in sharran fa sharrun, na ikiwa hiyo amali ni mbaya, ni shari, basi atalipwa shari. Wa ala hadhaini al-amrayni, wa ala hadhaini al-amrayni, na juu ya misingi ya mambo haya mawili, jaa ghalibul ayi al-makkiyya, zimekuja aghlab, zimekuja nyingi katika aya za Makka. Jaa ghalibu al-ay, ni jamu ya aya. Jaa ghalibu al-ay al-makkiyya, zimekuja kwa wingi au zimekuja aghlabu aya za Makka. Faqallama tara, faqallama nara suratan, ni kwa uchache. Faqallama nara suratan, ni kwa uchache mno tunaiona sura, min suwari Makkata, miongoni mwa sura za Makka, illa mashhunatan bilistidlali alayhima, isipokuwa ni yenye kushehenezwa, ni yenye kujazwa kwa kutolea dalili juu ya mambo hayo mawili, albathu wanushur. Illa mashhunatan bilistidlali alayhi wa tawbihi man tarakahuma, na kuwatahariza wenye kuyaacha hayo mambo mawili, au mambo ya khairi na shari. Lakini albath wanushur ndio yanazungumziwa hapa, au mambo ya itikadi bilwahdaniyya na itikadi bilba'th wanushur. Haya mambo mawili sawa sawa ni mambo ya itikadi biwahdaniyati llahi na al-i'tiqadu bilba'thi wan-nushur. Mara chache sana utaisoma sura ya Makka ila utaikuta sura hiyo imeshehenezwa kutolea dalili hayo mambo mawili na kuwatahariza wataubihi man, na kuwatahariza wale ambao tarakahuma, wameacha hayo mambo mawili. Wa kullu dhalika biasaliba ta'khudhu bilaqli, na yote hayo ni kwa njia mbalimbali ambazo zinachukua akili, zinaichukua akili. Wa barahina la tahtaju lifalsafati alladhin yushghiluna anfusahum, na kwa hoja ambazo hazihitaji falsafa za wale ambao wanazishughulisha nafsi zao, bima la ta'ila tahtahu, kwa ambalo halina faida chini yake. Bima, kwa lile ambalo la ta'ila tahtahu, halina faida ndani yake. Mimma yudhi'u alwaqta suda, katika yale ambayo yanapoteza wakati bure.
Suda, bure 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 tu hivi hivi. ونزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم بمكة من القرآن معظمه, na ilishuka kwa juu ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam huko Makka katika Qur'ani muadhamu yake, sehemu kubwa yake, sehemu kubwa ya Qur'ani imeshuka Makka. Wanazala ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bimakkah, na ilishuka juu ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam huko Makka min alquran, katika Qur'ani muadhamuhu, sehemu kubwa yake. Wa huwa ma ada 23 suratan minhu, nazo ni zisizokuwa sura 23 katika hiyo Qur'an. Wa huwa, na chocho kiasi kikubwa, ma ada 23 suratan minhu, zisizokuwa sura 23 katika hiyo Qur'an. Wa hiya al-Baqara, kwa maana Baqara ni madaniya. Wa hiya al-Baqaratu, Alu Imrana, An-Nisa'u, Al-Maidatu, Al-Anfalu, Al-Hajj, An-Nur, Al-Ahzabu, Al-Qitalu. Anakusudia sura gani Al-Qital? Suratu Muhammad. Al-Fathu, Al-Hujurat, Al-Hadid, Al-Mujadala, Al-Hashr, Al-Mumtahina, As-Saff, Al-Jum'atu, Al-Munafiqun, At-Taghabun, At-Talaq, At-Tahrim, An-Nasr. Anakusudia sura gani An-Nasr? Idha jaa nasrullahi wal-fath. Hadhihi kulluha madaniyatun, hizi zote ni sura za Madina. Wa baqi al-Qur'ani makkiyun, na iliyobakia katika Qur'ani ni makki. Anasema Ibn Uthaymeen, wasahihu anna al-Qur'ana imma makkiyun wa imma madaniyun, na kauli iliyo sahihi ni kwamba Qur'ani imma ni ya Makka au ni ya Madina, yani yenye kunasibishwa na Makka au Madina. Fama kana qabla alhijrati fahuwa makkiyun, ile iliyokuwa kabla ya hijra hiyo ni ya Makka. Wama ba'daha fahuwa madaniyun, na ile iliyokuwa baada yake, yani baada ya hijra, hiyo ni ya Madina. Walaysa hunaka suratun fiha makkiyun wa madaniyun, na hakuna hapo sura ambayo ndani yake ni makkiyu madani. Wama yudhkaru fi ba'dhi almasahif, na zile zinazotajwa katika baadhi ya misahafu, hiya makkiyatun illa ayatan kadha wa kadha, au madaniyatun illa ila ayati kadha wa kadha, au illa ayatan kadha wa kadha, faghairu sahihun. Kwa lile linalotajwa katika baadhi ya misahafu kwamba sura hiyo ni makia isipokuwa aya kadha wa kadha, au madania isipokuwa aya kadha wa kadha, au mpaka aya kadha wa kadha, faghairu sahihin, hilo si sahihi. Bal yuqalu as-suwaru al-makkiyya kulluha makkiyatu biduni istithna'in, bali usema sura za Makka zote ni za Makka isipokuwa pasi na kufanya istithna, pasi na kuvua. Wasuwaru almadaniya kulluha madaniyatun biduni istithna, na sura za kimadina zote ni za Madina, yani aya zake zote ni za Madina pasi na istithna. Illa idha qama dalilun sahihun sarihun, isipokuwa ikisimama dalili iliyo sahihi iliyo wazi. Fahina idhin yajibu al-akhdhu bihi, basi kwa wakati huo kutapasa kushikamana nayo dalili hiyo. Lakinahu lam yakum ala anna ba'd al-ayati madaniya fi suwari makkiya au bil'aks, lakin haijasimama hiyo dalili juu wa kwamba baadhi ya aya ni madania katika sura za Makia au kinyume chake. Faida hiyo. Walamma nazala alayhi salatu wassalamu biQuba, na wakati aliposhukia, alipofikia yani alipofikizia Mtume sallallahu alayhi wasallama huko Quba, Nazala ala Sheikh Bani Amr Kulthum ibn al-Hadm, alishukia kwa mzee wa kabila la Amri ambao ni Kulthum ibn al-Hadm. Wa kana yajlisu linnas, na alikuwa anakaa kwa ajili ya watu, anawasikiliza watu, anawapokea watu. Wayatahaddathu lahum, na anazungumza nao. Fi baiti Sa'd bin Khaythama, nyumbani kwa Sa'd bin Khaythama. Li'annahu kana azaba, kwa sababu alikuwa hajaoa, kwa azaba. Wanazala Abu Bakr as-Sunh, na alifikizia Abu Bakr as-Siddiq huko Sunh, katika manazili nyumba za Bani al-Harith ibn al-Khazraj. Mahillatun bil Madina au mahallatun bil Madina, mahali kulikokuwa huko mahali pa Madina. Ala Kharijata ibn Zaid, alifikizia kwa Kharija ibn Zaid min Bani al-Harith, mtu kutokana na kabila la Bani al-Harith, min al-Khazraj, katika Khazraj. Naam. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: مسجد قباء، مسكيتي وقباء. وأقام رسول الله صلى الله عليه وسلم بقباء، na alifanya ukazi, yani alikaa Mtume sallallahu alaihi wasallama huko Quba layalia, nyusiku nyingi, yani katika masiku kadhaa alikaa huko Mtume sallallahu alaihi wasallama. Assasa fiha masjid Quba, akaasisi hapo masjid Quba alladhi wasafahu Allah, msikiti ambao ameusifu Allah azza wa jalla katika Qur'ani biannahu masjidun ussisa ala taqwa, kwamba huo ni msikiti ulioasisiwa juu ya taqwa, juu ya kumcha Allah jalla wa ala, min awwali yawmin, katika siku ya mwanzo, tangu siku ya mwanzo umeasisiwa juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wasalla fihi alayhi salatu wassalam, na aliswali ndani ya msikiti huo Mtume alayhi salatu wassalam, biman ma'ahu min al-ansar, pamoja na aliokuwa nao katika Ansar. Alikuwa pamoja na Ansari aliokuwa pamoja nao wakaswali katika msikiti huo. Lakini hadithi ilipokewa kutoka kwa Imam Muslim kama ilivyotajwa hapo chini kwenye min awwal yawm namba 4 akaweka an Abi Salamata ibn Abdurrahman qal, imepokewa kutoka kwa Abu Salama ibn Abdurrahman amesema marra bi Abdurrahman ibn Abi Sa'id al-Khudri qal, alinipitia mimi Abdurrahman ibn Abi Sa'id al-Khudri amesema, qultu lahu kaifa sami'ta abaka yadhkuru al-masjid alladhi ussisa ala at-taqwa, nikamuuliza yeye, vipi ulimsikia baba yako akielezea msikiti ambao umeasisiwa juu ya taqwa? Ulimsikia akisema nini? Qala qala abi, akasema Abdurrahman, alisema baba yangu, dakhaltu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi baiti ba'dhi nisaihi, niliingia mimi kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama katika nyumba za baadhi ya wake zake, katika nyumba za baadhi ya wake zake. Faqultu ya Rasulullah, nikamuuliza, kwa maana nikamwambia, kwa maana nikamuuliza, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ayul masjidaini alladhi ussisa ala taqwa, ni upi kati ya misikiti miwili ambao umeasisiwa juu ya taqwa, yani msikiti wa Quba au msikiti wa Madina, huu Masjidun Nabawi. Qal, akasema Abu Sa'id, fa akhadha kaffan min hasba, kaffan min hasbaa, akachukua fumba kiganja, fumba la changarawe, Fadharaba bihi al-ardha, kisha akapiga kwa changarawe hizo au kwa kiganja hicho ardhi. Thumma qal huwa masjidukum hadha, ni msikiti wenu huu. Huwa masjidukum hadha, ni msikiti wenu huu. La masjidul Madina au li masjidil Madina, msikiti wa Madina. Qala faqultu ushhidu anni sami'tu abaka hakadha yadhkuru, akasema nikamwambia mimi nashuhudia kwamba mimi nimemsikia baba yako kama hivi anasema, nimemsikia baba yako akisema hivi hivi. Alhadithu akhrajahu Muslim. Kwa hiyo masjidu alladhi usisa ala taqwa min awwal yawmin ni masjidu almadina, kwa hadithi hii ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu arda. Wa salla fihi alayhi salatu wassalam, na akaswali ndani yake Mtume alayhi salatu wassalam, biman ma'ahu, pamoja na alio pamoja nao, min al-ansari wal muhajirin, miongoni mwa ansari na muhajirin. Wa hum aminun mutma'innun, na hali ya kuwa wao ni wenye amani wenye kutulizana. Hapa akaika tena, qala al-allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, amesema al-allama mwanachuoni Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, qawluhu ta'ala, kauli yake Allah aliyakuwa ametukuka, la masjidun ussisa ala taqwa, hakika msikiti ambao umeasisiwa juu ya taqwa, min awwali yawmin, kutokea siku ya mwanzo, ahaqu an taquma fihi, unastahiki, una haki zaidi ya kusimama ndani yake, kuna haki zaidi ya wewe kusimama ndani yake. Anasema baadhi ulama yaqul, baadhi ya wanawachuoni wanasema almuradu bidhalika almasjidu an-nabawiyu, makusudio ya hilo ni msikiti wa Mtume. Wa baadhuhum yaqul, na baadhi yao wanasema masjidu Quba, ni msikiti wa Quba. Wasahihu anna al-ayata shamilatun lahuma jami'a, na kauli iliyo sahihi ni kwamba aya ni yenye kuenea kuienea misikiti yote miwili. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam nazala Quba nahwa 15 laylatan, alifikizia Quba au alishukia Quba kiasi cha siku au nyusiku 15. Wa asasa almasjida, na akaasisi msikiti. Walamma wasala almadinata, na wakati alipofika Madina, awwalu mashru'in fa'alahu, mradi wa kwanza aliofanya, mashrui ya kwanza aliyoifanya, an assasa almasjid an-nabawiyya, ni kuasisi msikiti wa Mtume. Fakana muassasan min awwal yawm, ukawa msikiti huu ni wenye kuasisiwa mwanzo, siku ya mwanzo, min awwali yawmin, kutoka siku ya mwanzo. Wa ma'lumun annahu idha kana masjidu Quba, na inafahamika kwamba ikiwa ni masjidu Quba qad usisa ala taqwa, falmasjidu an-nabawi min babi aula. Kama ikiwa masjidu Quba umeasisiwa juu ya taqwa, basi msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam itakuwa ni katika mlango wa bora zaidi, ni bora zaidi kuwa nao umeasisiwa katika taqwa. Sawa. Wa huwa dakhilun fi lafdhi al-aya, nao ni wenye kuingia, nao msikiti huo ni wenye kuingia katika tamko la aya. Fahadha huwa as-sawabu, fatakunu al-awwaliyatu huna nisbiyatan. Hili ndio lilikuwa sawa. Kwa hiyo unakuwa ule umwanzo ni umwanzo wa nisbi, wa nisbia, kwa sababu wale wanafiki walijenga msikiti ambao ni Masjidu Dhirar, wakamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, njoo uswali katika msikiti wetu.
Allah subhanahu wa ta'ala akamteremshia wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza kwamba asiende. Walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran wa kufran wa tafriqan baina almu'minin wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wa la yahlifunna in aradna illa alhusna wallahu yashhadu innahum lakadhibun. Na wale ambao wameujenga msikiti kwa ajili ya madhara, walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran, na wale ambao wameujenga msikiti kwa ajili ya madhara, wa kufran, na kwa ajili ya ukafiri, wa tafriqan baina almu'minin, na kwa ajili ya kufarikisha baina ya waumini, wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu, na nilindo la wanaopiga vita, wanaompiga vita Allah na mtume wake, min qablu, kabla ya hapo, wala yahlifun, na wallahi wataapa, in aradna illa alhusna, hatukukusudia isipokuwa wema, sisi tumefanya hivyo kukusudia wema. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun, na Allah anashuhudia kwamba wao ni waongo. La taqum fihi abada, usisimame ndani yake kuswali milele, usisogelee kwenye msikiti huu. La taqum fihi abada, usisimame kuswali ndani yake milele. Kisha akasema la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin, msikiti, hakika msikiti ulioasisiwa, iwe ni Masjidi Quba au Masjidun Nabawi. At-ta'sis huna nisbi kama anavyosema Sheikh hapo, lakini ukisema Masjidi Quba pia si vibaya. Msikiti ulioasisiwa juu ya msingi wa kumcha Allah tangu siku ya kwanza, ahaqu an taquma fihi, ndiyo haki zaidi, ndiyo wenye haki zaidi ya wewe kusimama kuswali ndani yake. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, kuna ndani yake watu ambao wanapenda kujitaharisha. Wallahu yuhibbu almutahhirin, na Allah anawapenda wenye kujitaharisha. Afaman assasa bunyanahu fa ala taqwa min Allahi wa ridwan khair. Aya zikaendelea. Kwa hiyo baadhi ya wanawachuoni wamemili wasema Masjidi Quba, wengine wasema Masjidun Nabawi. Sheikh amepita katikati, anasema lafdhi linakuwa ni shamil kwa hili na hili, yote misikiti yote hiyo sawa. وكانت المساجد على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم في غاية من البساطة, na ilikuwa misikiti katika wakati, katika enzi za mtume wa Allah iko katika mwisho, katika mwisho, fi ghayati min albasata, katika mwisho wa kupanuliwa, ni katika mwisho ukomo wa wepesi. Laisa fiha shay'un mimma i'tadahu bunatu almasajid fi alqurun alakhira, hakuna ndani yake kitu chochote katika vile ambavyo wamevizoea wajenzi wa karne za mwisho. Msikiti katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ghayatul basata, yani katika hali ya wepesi mno. Hivi ndivyo ulivyokuwa msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maana ulikuwa umesakafiwa juu, kwa maana umeezekwa kwa majani ya mitende na umejengwa kwa matofali na matope na nguzo za mitende, na ndani ilikuwa hakuna vitu vya kukalia, kwa maana hakuna makapeti, mabusati, wala hakuna miswala. Anataka kusujudu juu ya mswala au juu ya kitu, basi anakuja nacho mwenyewe mtu. Imejengwa kwa ajili ya kusitiri jua lisiwapate, lakini mvua ikinyesha wasujudu kwenye matope, na aghlab katika miji ile hakuna mvua. Kwa watu wanachoangalia zaidi ni kujikinga na jua. Baada ya hapo sasa, karne zilizofuatia mambo yakabadilika, Watu wakaweka minara mikubwa mikubwa katika misikiti, wakajenga na makuba makubwa makubwa katika zama za Malik al-Kaitabai kama tulivyoeleza katika baadhi ya darasa zilizopita, wakaweka al-Qubba al-Khadra katika karne mwaka wa 800 kwenye karne ya 9 hivi, ikawekwa kuba lile la kijani. Na katika zama za kina Abdul Majid wakati wa Ottoman Empire, msikiti ukaanza kupambwa na kutiwa nakshi mbalimbali katika misikiti, ndani ya msikiti. Hakadha al-amr, likazidi jambo na misikiti mingine ikanakishiwa zaidi ya msikiti huo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa watu yatabahauna, kuna mubahat sasa katika kuijenga misikiti, wakatoka katika ule muundo wa asili ya misikiti ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikawa watu wanajifakhari kwa misikiti, msikiti wetu mzuri kuliko wenu, na sisi wengine tunasema msikiti wetu mzuri kuliko wenu. Kwa maana nakshi zikazidi katika misikiti kwa rangi za fedha na dhahabu na aina mbalimbali za madini, ikawa ni marembo kwenye misikiti. Nasallallahu alafia wassalam. Ni kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na haya ni katika aliyoyatabiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, lianna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu lam yakun jullu hammihim illa munsarifan litazyini alqulub, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake haikuwa himma yao yote isipokuwa ni yenye kupondokea, ila ni yenye kupondokea kwenye kuzipamba nyoyo, watamdhifiha, na kuzisafisha, min hadhi shaitani, na mfundo wa shaitan. Fakana suru almasjid, na zilikuwa kuta za msikiti, la yatajawazu alqama, hazivuki kimo cha mtu. Wa fawqahu midhallatun, na kuna juu yake kifuniko chake, yuttaqa biha haru shams, hujikinga watu kwa kifuniko hicho joto la jua. Basi ama suala la kuweka vitu vingine ambavyo wamevizoea watu katika wakati wa sasa, kuweka AC katika misikiti, kuweka mafeni, kuweka furush, yani kuweka mabusati, la basa biha, ni mambo yasiyokuwa na ubaya, lakini yasiwe na nakshi kiasi ambacho ikawa kinamshughulisha mwenye kuswali. Lakini kuongeza maharib, watu wamekhtalifiana hivyo, lakini asili ya maharib ni bid'a katika dini. Wengine wanasema hapana, si bid'a, ni alama zimewekwa tu kwa ajili ya kufahamisha katika mwenye kuswali anapoingia msikitini akajua upande wa kibla ni upi. Lakini watu wakazipamba hizo maharib, ha? Na Suyuti ameandika kitabu juu ya bid'a ya mambo haya, ana kitabu risala hasa katika mambo haya ya kuwekwa maharib. Haya, naam. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala pia ana risala au katika baadhi ya risala zake ameandika masala haya, na ile risala ya Imam nani Jamaluddin Al-Qasimi, nadhani ndio amefanya takhrij mambo ya islah al-masajid. Kuna haja ya kuangalia hayo. Naam.